Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwashauri wazazi wenzangu, mahali popote mlipo, nataka niwashauri kwa sababu nawapenda nyote. Ninyi ni wazazi na mimi ni mzazi. Nawaomba mahali popote mlipo, kuanzia leo mpendeni watoto wenu, muwasapoti watoto wenu, muwashike mkono watoto wenu. Kuna wazazi wengi wanarudisha nyuma watoto wao. Kuna wazazi wengi wanatesa watoto wao. Na tunajua ya kwamba Biblia inasema hivi, wazazi pendeni watoto wenu kwa sababu ni baraka kutoka kwa Mungu. Kuna wazazi wengi wanabagua watoto. Kuna wazazi wengi wanatesa sana watoto. Nitajitolea mfano kwangu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu nilikuwa naona wanaenda kanisani, lakini walikuwa hawana upendo. Mimi nimeanza kupigwa na wazazi niko mdogo, na makosa walikuwa wananipigia ni makosa ya kusaidia watu. Mimi nilikuwa ni mtu nasaidia. Mimi nimekulia kambini ya Mtabila. Nilikuwa watu wengi majirani nawasaidia kutafuta kuni, kulima, mambo kama hayo. Lakini nyumbani nilikuwa napigwa. Eti niko naharibu nguvu zangu, wakati ni nguvu nimepewa na Mungu. Hadi leo naendelea kusaidia watu. Unaona? Sasa mimi imefika wakati kipindi nateswa na wazazi, najifikiria inawezekana mimi nimechukuliwa na watu wengine, sio wazazi wangu, kutoka nimekosa upendo kutoka kwa wazazi. Nikakuwa naendelea hivyo hivyo. Nikawa namuuliza mzee, mzee wewe ni mzee wangu? Mama wewe ni mama yangu? Kwa sababu naona mazingira sio mazuri kwangu. Unaona? Ikafika wakati mama anaenda kunitesa. Sasa nikajifika kwamba inawezekana ule sio mamangu, kwa sababu angekuwa ni mamangu angekuwa anaonyesha upendo kwangu. Kwa sababu nikitazama majirani wanavyopenda watoto wao na nikiangalia kwangu haviendani. Na najua ya kwamba wazazi wengi hawapendi watoto wa watu wengine. Sasa likawa liko akilini mwangu, nikasema inawezekana naishi hapa, maybe sio wazazi wangu. Unaona? Hadi leo mamangu ananitesa. Sasa mimi nikahisi inawezekana mzee naye atanipenda. Na mzee nikakuta vile vile. Sasa mwaka 2017 mimi nilienda Illinois nikakuta mzee, kwa sababu mzee wangu na mama wameachana mwaka 2012. Sasa nikaona mzee hapo anateseka teseka, nikasema mzee, mimi kule naishi Utah, naomba tuende wote, sipendi uteseke, wewe ni mzee wangu. Nikamleta huku Utah, na nyumba nilikuwa naishi nilikuwa nimekodi. Ndugu yangu, mimi nikaenda kumsaidia baba yangu. Nilivyoenda kumsaidia hawezi kujua kilichofuata. Nikamwambia mzee, hii nyumba nimekodi ni ndogo, inabidi nitafute nyumba kubwa. Mzee ugomvi umeanzia hapo kipindi amepewa hela, kuna hela fulani alipewa, akanigeuka. Akaangalia waganga wa kienyeji, maskini ya Mungu, waganga wa kienyeji Afrika, akawaambia anawapa hela mimi nisifanikiwe, kila kazi nitakayetafuta niikose. Waganga wa kienyeji wakanitafuta, wakanitumia audio. Kwa sababu kipindi wameniambia nikasema mzee wangu hawezi kufanya hivyo. Lakini wakanitumia audio, mzee mwenyewe anaongea, nataka mfanyie hivi na hivi na hivi asifanikiwe kwenye maisha yake, awe ni mtu wa kutapatapa. Yaani ni uchungu sana, mimi naumia. Mzee wangu, babangu wa kunizaa, niwe mtu wa kuteseka, awape hela waganga wa kienyeji. Sasa nikaunganisha mama yangu mwaka 2014 aliniambia yeye eti mimi sitofanikiwa, mimi niwe mtu wa kutapatapa, mimi niwe homeless. Sasa nikaangalia, je, wazazi wangu wakoje? Au ni wazazi wangu au nini? Sasa kuna wazazi wengi wanatesa watoto wao.
Lakini hamjui kesho yao ni ipi. Unaona? Halafu watoto wakibarikiwa unaanza kusema sijui utamlaani. Oh, nitamlaani mtoto wangu. Ndugu yangu, wazazi wenzangu, huwezi kulaani mtoto kwa vitu vya ukweli eti vitakamata. Wewe kama unaongea vitu vya ukweli sawa, kama sio vya ukweli havitokamata, itakuwa ni muda wako wa kuharibu. Sasa mimi nawaomba wazazi wenzangu, kuanzia leo muwe mna support watoto wenu, muwe mnawapenda watoto wenu ili watoto wenu wawaheshimu. Onyeshe upendo. Kuna wazazi wengi wanatesa watoto wao, kuna wazazi wengi wanabagua. Halafu mtu akibarikiwa, akipata jina, akiinuliwa na Mungu, kuna wengine kweli kutokana na uchungu walionao hawakumbuki wazazi, hawawasamehe tena, kwa sababu mioyo yao imeshavunjika, mioyo yao ina vidonda. Unaona? Halafu wazazi ndio wanaanza kupata uchungu kwa sababu hawasaidiwi na watoto, kwa sababu watoto wao wamebarikiwa, wanapata uchungu kwa sasa, lakini hawajui ule uchungu wazazi wanapata kutosaidiwa na watoto, na watoto walikuwa na uchungu kama huo kutosaidiwa na wazazi. Sasa wazazi wenzangu, tuwe tuna support watoto, tuwe tunawapenda watoto wetu. Jiulize sasa, mimi siku hizi kipindi Mungu ameniita, mama yangu ndo anawaambia watu mimi ni kichaa, mimi sina akili, mimi mpunguani. Oh, sijui madawa kulevya, yule amenibadilisha akili, ndo amenifanya kichaa. Lakini watu wengine ndo wananisapoti. Jiulize, ningekuwa nasapotiwa na wazazi wangu, si ningekuwa nasikia furaha? Lakini nasapotiwa na watu wengine, watu sio wajua. Familia yangu imenigeuka. Wananitia moyo ni watu wengine sio wajua. Wakati wenye wangenitia moyo ni familia yangu, mama yangu, baba yangu, ndugu zangu, lakini ndio wanasema mimi ni kichaa. Yaani na uchungu sana mimi hapa. Na naamini uchungu nilionao, kuna wengine wana uchungu kama huu, wanateswa na wazazi wao. Lakini mimi wazazi wangu wote nimewasamehe, kwa sababu nikwambia wanilipe kwa makosa walionifanyia, hawezi kupata hela ya kunilipa mimi. Mimi tunaendelea kuwaombea kwa Mungu. Mungu awabariki, Mungu awabadilishe. Yaani vile Mungu amenigusa mimi, vile Mungu amenichagua, vile Mungu alivyoniinua, vile Mungu ameniokoa, namuomba Mungu aliye hai awaokoe wazazi wangu wajielewe, kwa sababu mimi wazazi wangu wamefungwa na nguvu za giza, hawajielewi. Mimi naendelea kufunga na kuomba juu ya wazazi wangu. Na ninyi watoto mzidi kufunga na kuomba, muombe wazazi wenu. Na ninyi wazazi muendelee kuonyesha upendo watoto wenu. Ninyi mnazeeka, watoto wanakuwa, wale watoto mnayewapenda ndo watawafanya nini? Ndo watawalea kama watoto wadogo vile vile. Mnavyolea watoto wenu wadogo, na ninyi mkizeeka watoto wanawalea, mtalelewa na watoto. Je, unajifika mtoto atakuja kukulea wakati hujamuonyesha upendo? Msiende kusema eti oh, nitamlaani, nitamlaani. Utamlaani kivipi? Kwa vitu vya uongo hatu mlaani havitokamata. Na waomba wazazi wenzangu, na waomba, niko chini ya miguu yenu, na waomba pendeni watoto wenu, waonyeshe upendo, wasapoti kwa kazi wanaoifanya. Wakisapotiana na ninyi wazazi, wanajisikia vizuri, wanasikia faraja, wanasikia furaha kuliko kusapotiwa na majirani na watu wengine. Unajua damu inavyokusapoti, unasikia vizuri sana moyoni. Msiendelee kuwalaumu watoto eti hawasaidii ninyi, ni kwa sababu mmeshavunja mioyo yao. Wengi wanatembea mioyo yao ni vidonda. Tunajua moyo sio jiwe, sio chuma, mwili sio chuma.
Ndugu zangu, mimi nawaomba, niko chini ya miguu yenu. Nawaomba wazazi wenzangu, mpendeni watoto, muwaombee baraka kwa Mungu aliye hai. Kesha akifanikiwa atakukumbuka mzazi. Ni watoto wengi nashuhudia wanateswa na wazazi, wanabaguliwa na wazazi. Halafu wakishainuka, wakiinuliwa na Mungu, wanaanza kusema oh, ule ni mtoto wangu. Yaani watoto wanakumbukwa kipindi wamepata hela, kipindi wamepata jina, oh, ule ni mtoto wangu, oh, ule kijana wangu, ule binti wangu. Lakini kipindi hicho hajapata jina, Mungu hajamuinua, hajulikani, sio mtoto, sio mtoto wake. Mnavyojikana watoto wenu, mnavyotesa watoto wenu, itawakosti. Huu ndio ushauri nilikuwa nao mimi Prophet James Ndayishimiye. Waliousikia wote, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.